By the way, leo tarehe 1 imeangukia ni siku ya birthday ya mtoto wangu. Mtoto wangu Salha anataka zawadi ya birthday na sina hela. Na life nyingine lazima iendelee, school fees kwa maana ya ada za watoto, maisha, familia, wale kama kawaida, waishi kama kawaida, alafu na huku vitu kama hivi viende. Najaribu na kueleza haya mambo uone namna ambavyo usione mambo yanatokea ukafikiri ni rahisi kutokea. Yaani kuna time natembelea rim. Katika nyakati ambazo natembelea rim ni hizi. Na natembelea rim kwa sababu sehemu ambayo nafanya kazi natakiwa kulipwa, sometimes anaona mpaka miezi 3 hawajakulipa. Na hawajakulipa, hawalipi. Imagine mshahara wako ndio mkubwa, lakini kama mtu anakaa na mshahara miezi 3, how do you survive? Na wewe unategemea fedha kama zile na nyinginezo kufund project kama hii, alafu watu wanakuwa hawakulipi. Kwa hiyo nataka uone how difficult it is, lakini tunamwamini Mwenyezi Mungu, ninamwamini Mwenyezi Mungu Ar-Razzaq ambaye anatoa riziki. Sina wasiwasi. Sio kwamba sina wasiwasi, unaogopa kwa maana ya kwamba hiki kinatokea hapa hapa hapa. Huwezi amini, vijana wameniambia disk zimeisha. Nimeenda sehemu wanauza disk, wanauza shilingi 4,000, imebidi ninunue mbili tu kwa sababu ya kusave hela hizi za kukatia na disk ya kusugulia shilingi 4,000. Of course huwa wanazipata hizi kwa bei rahisi zaidi kwenye duka fulani, lakini kwa kuwa ni Mei Mosi wamefunga, kwa hiyo nimechukua tu chache hizi kwa ajili ya kuokoa nini. Hapo nimeambiwa umeme umeisha, nimepiga mzinga sehemu. It is not easy. Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukaacha, lakini kila nikiangalia gari ambazo tunazitengeneza, hatua ambazo tumefikia, yani zinanipa moyo wa ajabu sana, kutoka kwenye ndoto kichwani mpaka kufikia hatua ya kuweza kuitengeneza gari inatembea hivi. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana, hata kama Mungu akinichukua leo, lakini najua nimefanya kitu kikubwa sana, hata kama isiponunuliwa gari, lakini najua tumethubutu kwa kiasi kikubwa, na tumethubutu katika kiwango ambacho wengi wanaamini tunanunua gari afu tunasema tumetengeneza. Umenielewa? It is not easy. Kwa kuna time unakaa unawaza peke yako, huna namna ya msaada.